Ufunuo unalipata leo katika dunia. Sasa sio kama ndio unafundisha kwamba Yesu ambaye apeleke, no, ile ilikuwa ile makanisa. Siku moja tulijifunza habari ya makanisa saba, huu maumbo saba ya makanisa yaliyokuwepo duniani. Dunia leo lina mifumo saba ya makanisa, moja ndio limesimama katika roho na kweli, lakini mengine yote yana namna yalivyokuwa naenenda, yana namna yalivyokuwa nakumbushwa, yana namna yalivyokuwa naambiwa, lakini leo sio somo langu. Sasa Yesu anamwambia Yohana kwamba hiki unachokiona kiandike na ukipeleke kwa ajili ya watu wakakisome, wakakione. Lakini Yohana namna alivyokuwa anamfahamu Yesu na namna alivyogeuka kumwangalia alipokutana naye, alisema tu, niliona mtu mfano wa mwanadamu, nywele zake ziko hivi, macho yake yako hivi, hapa ana mshipi amejifunga katika kifua, vazi lake limeshuka mpaka chini ya miguu. Alizungumza jinsi Yesu alivyo, Yesu anavyoonekana. Mariamu alipokuwa pale kaburini, baada ya kuona wale malaika, Yesu alikuja, lakini si kwa utukufu ule. Ndio maana alimkataza usiniguse, kwa maana bado sijaenda kwa Baba yangu, maanake hajauvaa utukufu wake. Ndio maana ukisoma katika Injili ya Matendo ya Mitume, Paulo anatokewa na Yesu katikati ya maji. Hakumuona kama vile Mariamu alipomuona kaburini. Paulo aliona mtu anang'aa kama jua, na ndiyo maana ile nuru ilipotoka macho yake yakakata. Maanake yule alikuwa ni Yesu. Haleluya! Na ndiyo sasa tunatakiwa tumhubiri, ndiyo sasa tunatakiwa tuwaeleze watu kwamba huyu ni Yesu atakayekuja kuhukumu wazima na wafu. Yesu atakayekuja kuumaliza hatima, mwanzo na mwisho wa dunia. Huyu ndiye Yesu ambaye hafananishiki na mitume wote waliopita, hafananishiki na manabii wote waliopita, hafananishiki na wachungaji wote waliopita, kwa sababu yupo kwenye utukufu wake. Hakuna nabii ambaye yuko kwenye utukufu wake, hakuna mwalimu ambaye yuko kwenye utukufu wake, hakuna mchungaji ambaye yuko kwenye utukufu wake, lakini Masihi yupo kwenye utukufu wake. Maanake Biblia inasema ya kwamba anang'aa, macho yake kama mwali wa moto, mdomoni wake unatoka upanga. Upanga maanake ni neno linalokata, neno linalotaka kukata kamba za mwanadamu, neno linalotaka kufungua maisha ya mwanadamu, neno linalotaka kumtoa mwanadamu katika minyororo ya mashetani. Huyu ni Yesu, yupo kwenye utukufu wake, lakini wote waliopita hawakuwa kwenye utukufu wao, bali Mungu aliwajalia kwa sehemu kuwawekea nuru katika nyuso zao. Lakini Masihi, kwa sababu yeye ndiye na yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye ndiye huyo mwenye utukufu, yupo kwenye utukufu wake. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo usishangae makanisani kanisa likiwa feki na wanahubiri habari za Yesu, kwa sababu wanamhubiri Yesu gani? Usishangae watumishi wanakwenda kwa waganga, wanakuja wanahubiri habari za Yesu, akiwa ametoka kwa mganga, je, anahubiri Yesu gani? Shida sio kutaja neno Yesu. Yesu gani anayemhubiri? Yesu anataka kumhubiri ni Yesu ambaye yupo kwenye utukufu wake, ili watu sasa wapate kumwamini, wapate ondoleo la dhambi, wapate uzima wa milele. Haleluya! Mariamu yuko pale, Yesu anamtokea, anamwambia Raboni, anamkumbusha, mimi ndiye mwalimu wako unayenililia na kunitafuta. Lakini baadaye Mariamu anashangaa, anagundua kwamba kweli ni Yesu. Yesu anamwambia nenda sasa, nenda kawaeleze ndugu zangu. Yaani mitume anawaita ndugu zake, yaani sisi anatuita ndugu zake, yaani wewe na Yesu mna undugu. Anasema kawaeleze ndugu zangu. Mariamu akaenda kupeleka taarifa, jamani, Yesu wa Nazareti nimekutana naye. Wapo walioamini, wapo waliokataa, wapo waliosita, wapo waliofadhaika, wapo walisema haiwezekani. Lakini kwa sababu walikuwa na tabia ya kukusanyika kwa pamoja kuomboleza kifo cha Masihi, Yesu aliwatokea wakati ambapo milango yao ilikuwa imefunga, akawatokea pale pale katikati yao na kujidhihirisha kwamba mimi ni Yesu, nimefufuka. Haleluya! Na ninarudi kwa Baba yangu kwa kupaa, sio kwa mauti. Haleluya! Siwezi kurudi kwa formula za kibinadamu. Sisi ndio tutarudi kwa hiyo formula. Wewe utapaa. Huwezi kusema kwa ni mchungaji na mimi nitapaa kama Yesu.
Huwezi kupaa, wewe utapita kwenye uvuli huo wa mauti. Lakini Yesu alipita ili atukomboe, ili kuishinda mauti. Kama Yesu asingelifufuka, basi na sisi wakati wa kufa tusingefufuka. Lakini Yesu alifufuka kudhihirisha kwamba mauti ameishinda. Maanake na sisi tutakapokufa tutalala katika tumaini la kufufuka. Ninajua ya kwamba na wewe unamwamini, unamwabudu Mungu, unatafuta uwepo wa Bwana ili uweze na wewe siku utakapokufa Yesu aje akufufue sasa, aje uende ukaurithi uzima wa milele.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu anaposhuka, hata shetani mwenyewe, yeye mwenyewe shetani, achana mapepo, yeye mwenyewe Lucifer hawezi kukaa. Alimsogelea jangwani kwa sababu alikuwa amevaa mwili, ndiyo maana akamjaribu, akamsogelea. Lakini kwa sasa hawezi kumsogelea, kwa sasa hawezi kumjaribu, kwa sasa hawezi kumwangalia. Tuliopewa hiyo neema ni wanadamu, ndio tunaweza tukamsogelea Yesu, tukakaa karibu naye, tukapokea maelekezo yake na Yesu akatufungua. Sikiliza nikwambie wewe mama, ukitaja Yesu, Yesu, unapokemea ukataja neno Yesu, fikra zako ziende kwenye Yesu aliye kwenye utukufu wake. Utaona nguvu ya ile mamlaka inakuwa nzito, nguvu ya yale mapambano yanakuwa mazito, kwa sababu aliyesimama na kusema kwamba wewe pepo ninakuamuru, maana yake Mungu anayemtumikia ni Yesu yule halisi aliyefufuka katika wafu, aliyefufuka katika wafu, aliyefufuka katika wafu, aliyeishinda mauti, aliyeishinda kuzimu. Yeye ndo anayemaanisha kwenye akili zake. Huyo ndiye Yesu tunayetakiwa kumwabudu na kumtukuza na kulukaluka na kushangilia, kuhubiri habari zake, kuwapelekea watu, kuwafungua watu, kuwarudisha watu, kuwatoa watu wale waliozikwa, waliokamatwa, waliofukiwa, aidha kwenye makaburi au kwenye mashimo au kwenye visima, kwa neno la Mungu, kwa Yesu yule ambaye aliyefufuka tunayemhubiri leo. Maana leo hatuhubiri habari nyingine, tunahubiri habari za Yesu aliyefufuka na kuhubiria kwa habari ya Yesu aliyefufuka na kufundisha kwa habari ya Yesu aliyefufuka nyumbani kwako, ukiwa kazini kwako, tunahubiri kwa habari ya Yesu aliyefufuka ambaye yupo katika utukufu wake, anafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu aliyotupa tuipeleke, tukahubiri, tukahubiri, tukahubiri habari za Yesu. Lakini leo watu wanahubiri, mayesu wamekuwa wengi, mayesu wamekuwa kibao. Tena mtu anasimama anasema kwa jina la Yesu, kumbe ana Yesu wake, kumbe ana Mungu wake ambaye naye anaitwa Yesu, ambaye naye anatenda miujiza. Maana hadi kuna mizimu na yenyewe inaitwa Yesu ambayo inatenda miujiza. Hadi kuna mapepo yamejibandika cheo Yesu na yenyewe anatenda miujiza. Lakini sisi hatumuhubiri Yesu huyo ambaye si Yesu wa kweli, tunamhubiri Yesu wa Nazareti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kwamba leo tunataka umuone Bwana, au tukisema kwamba fumba macho ili umuone Bwana, tukisema kwamba fumba macho uabudu umuone Bwana, maanake Mungu utakayekutana naye si yule wa kwenye TV, si yule uliomuona kwenye sinema, si yule uliomuona kwenye TV ya jirani yako. Utakutana na Yesu ambaye yuko kwenye utukufu wake. Yeye atakuja atasema nyumbani kwako. Binti mmoja alikuja hapa baada ya kuongea naye mazungumzo marefu na kuanza kwenda naye taratibu kumweleza habari ya mifumo ya Mungu wa kweli. Alikuwa anafahamu neno la kweli, akatoa ushuhuda akasema, siku moja Nilikuwa nimelala nyumbani, lakini baadaye nikaona pale nilipolala lile bati linalotufunika limefumuka. Sikuona bati, yalikuwa kama ni maono. Anasema niliona mwanga umepiga katika kile chumba na sikuona bati, niliona kuna ng'aa, kuna ung'avu. Na baadaye anasema nikaona inashuka Biblia kubwa. Anasema Biblia ile ilikuwa ni kubwa sana. Alafu katika ile Biblia ikafunuliwa. Ilipofunuliwa ile Biblia likatokea andiko ambalo linasema katika Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maandiko yale yakatiririka. Anasema aliona katika maono. Alipokuja kushtuka katika maono, alijikuta jasho limejaa mpaka kamasi limejaa, na alijikuta kwamba ananena kwa lugha, lugha inayotoka haielewi katika ulimi wake, anasikia tu kunena katika ulimi wake, kwa sababu Yesu aliyemtokea ni Yesu aliyekuwa katika utukufu wake, ni Yesu mwenye nguvu zake, ni Yesu mwenye uwezo wake, ni Yesu mwenye mamlaka yake, ambaye sasa ametukabidhi Roho ambaye ni Roho Mtakatifu, ili azidi kutueleza na kutufunuliwa habari za Yesu. Ndio maana Yohana anasema nalikuwa katika Roho, maanake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alihamishwa kutoka kwenye dunia ya mwilini akapelekwa kwenye dunia ya kiroho, aweze kuyaona mambo ya kiroho na kuyaandika. Huwezi ukaona mambo ya kiroho kama ukiwa huko mwilini. Haleluya! Kama uking'ang'ana katika mwili, inabidi utafutiwe Yesu ambaye anaonekana katika mwili. Na wazungu walifaulu wakatutafutia Yesu ambaye anaonekana katika mwili, anaonekana katika TV, anaonekana katika sinema, amecheza na filamu nyingine, kwa sababu watu wako mwilini, wakang'ang'ania mambo ya mwilini, wakang'ang'ania habari zile, imani zao zikatengenezwa na mambo ya mwili. Sikiliza, Mungu alimwagiza Musa atengeneze sanduku la agano ili kuwatengenezea watu wale imani, kwa sababu walikuwa katika mwili na ile torati ilikuja katika miili yao. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba torati asili yake ni rohoni, kwa sababu nyinyi ni watu wa mwilini, ndio maana mkashindwa kuendana na hiyo torati, mkashindwa kuifanikisha hiyo torati kwa sababu mmebaki mwilini. Na ndio maana wana wa Israeli mifumo yao walitengenezewa katika mwili, kwa sababu imani yao iliishia mwilini, haikuweza kwenda rohoni. Lakini akaja Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Masihi, akasema ya kwamba akatutengenezea imani nyingine ambayo hii imani ni katika roho. Tunaamini katika roho, tunaona katika roho, tunatenda mambo ya Bwana katika roho, tunahubiri injili ya Yesu katika roho, tunafundisha katika roho, tunafanya maombi katika roho. Ukiwa nyumbani kwako, ili uweze kufaulu kuingia ile madhabahu ya patakatifu patakatifu, lazima uingie katika roho. Lakini kuna baadhi ya watu bado wamebaki mwilini, na ndio maana ndani yao wana sanamu, katika mioyo yao kuna sanamu, wamepokea picha ambayo sio ya Yesu halisi. Na ndio maana ukiingia mahali fulani, hata kama hilo kanisa sio sahihi, kwa sababu wewe ni wa mwilini, unashindwa kuona mambo ya roho, unashindwa kutambua mambo ya roho. Lakini leo Biblia inasema Yesu amefufuka katika wafu, amehama katika mwili, amehamia katika roho. Kama tunataka kumwabudu sasa, lazima tuivae roho ili tumwabudu katika roho na kweli. Alizungumza mwenyewe akasema, saa inakuja ambayo saa hiyo ni halisi, tutamwabudu Mungu katika roho na kweli, na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kazi hiyo, ili tumwabudu Mungu katika roho na tusimame katika roho na tufaulu katika roho. Hata kufa kwetu